Ladies and gentlemen, tuko warehouse, tuko na mrembo wa dunia kabisa. Mi dada yangu napenda kumuita kama hivyo, si mwingine ni Lulu Diva. Diva, umependeza leo.
Asante sana.
Nani amekucreate leo hizi kodi ndugu yangu?
Nimejicreate mwenyewe.
Na pale bwana umetuambia kwamba kuna sasa hivi umeandaa duka lako na linawavesha watu mbalimbali. Liko maeneo gani? Tuwape faida wa Tanzania.
Liko Mbezi Beach ambako kulikuwepo na ile ofisi yangu ya Divana Sokoni.
Ah, okay, ni kule kule kwako kule.
Eh, asante sana.
Okay, hongera sana. Unajipata ndugu yangu.
Alhamdulillah.
Sawa. Diva, kwanza nataka tufahamu vitu vichache kutoka kwako. Watu wanajiuliza uzuri wa Lulu Diva. Mbona hauchoki huyu dada? Ni nini anachokitumia? Hebu tuwape faida wadau ambao wanakuangalia.
Situmii chochote ndugu yangu, ni kwamba hivi mimi nimeamua tu ni focus na maisha, niachane na mambo kufosi vitu, niishi maisha yangu. Yes, kwa hiyo ukiishi na ukijipenda au uzeeki. Eh.
Okay, Lulu Diva, tumekuzoea sisi kukuona kwenye mziki na ni msanii ambao umefanya vitu vikubwa sana kwenye tasnia ya mziki. Ngoma zako zilikuwa ziko valo na bado zinaendelea kufanya vizuri sana. Sasa hivi kama umeamua kunyamaza hivi Diva, kuna nini hapa kati? Kulikuwa na ukimya mwingi hapa.
Actually sijaamua kunyamaza, ni kwamba sometimes unaacha vitu viende, unafanya vitu vingine. Kama hivi niko kwenye movie, niko kwenye ku-host show ile Mr. Right. Kwa vitu ni vingi na siku zote huwezi kufanya vitu vyote kwa wakati mmoja, utalose kimoja. Kwa lazima kimoja ukipe space kidogo afu unafanya kitu kingine. Lakini cha kawaida Tanzania natoa ngoma ndani ya wiki hii. Natoa ngoma mpya. Yes.
Wiki hii hapa una promise wa Tanzania.
Yes. Yes, yes. Wiki inaanza kesho kutwa.
Bwana, Diva leo amenipa exclusive bwana, wiki hii inayoanza kesho kutwa Diva kuna kitu anatuachia. Okay, Diva, la kumalizia, umekuwa na mapenzi sana na zungumza hilo kwa sababu nilikuwa ni mtu wa kukufuatilia sana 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 kipindi mama yetu akiwa yuko hai mpaka anatutoka. Kitu gani ambacho Diva alikiweka kwenye moyo kupata baraka kwa mama na kukiweka kama hadhina kwenye maisha yake, kwa sababu ulikuwa unapitia changamoto nyingi sana Diva kipindi cha bi mkubwa yuko hai. Kitu gani ambacho kilikufunza au ukasema hapana, mimi siwezi kumwacha mama yangu, lazima nitastriki kwenye hili?
Mama ni mama, mama ni mmoja, huwezi kupata mwingine. Kwa hiyo nilichokuwa nacho mimi moyoni nilikuwa naamini kabisa siwezi kumpata mwingine. Ndio kama hivyo ameondoka. Sina mwingine na hakuna ambaye anaweza kufiti nafasi yake. Yaani kila ninayemuona, yani hakuna, yani hakuna na hata kuja kukaa akatokea ambaye anaweza kufiti kwa mama. Kwa kile kitu mimi nilikijua mapema sana, ndio maana nilikuwa nampenda sana mama na ninamheshimu kwa sababu I only have her na sina mwingine, na hivyo Mwenyezi Mungu amemchukua, lakini naamini nafsi ametangulia, lakini na kinafsi tuko naye.
Sema sasa hivi umepoa ndugu yangu, kuna mambo mengi siku hizi.
Sina shida.
Diva umekuwa.
Ni asante sana.
Hongera sana.
Alhamdulillah.
Nashukuru kwa time yako Diva. Poa poa.